Tokea ndani ya Muukatoto TV na tukiungana fikra na Amsha Media. Na leo bwana, tumekuja kupata vitu story na kupata mastori kemkem kutoka kwa mkali wa kuitwa Lil Konde. Unajua Lil Konde ana nini au ana kitu gani au ana story gani? Basi leo bwana, tunaenda kupata naye story. Ni sina kama mnavyomuona, ni msanii fulani ambaye amepoa sana na amependeza pa kutosha sana. Unaweza kumfanisha na msanii gani? Bwana, ndio utajua wewe namna leo unapata mastori. Cheki ukimtazama na chini kali, ana mawane makali, ana muonekano mkali na ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Fresh brother, anakuaje msangu?
Bwana, kama kaa.
Yeah, good kabisa.
Ya, tunaona jina kubwa Lil Konde na tukitazama mna muonekano fulani kama Harmonize hivi.
Yeah, of course. Kwenye mwonekano kujaji labda anaye aniangalia ndo anajaji mwonekano, lakini mimi naona kwamba niko kawaida tu yani.
Kuna wale wanasema kwamba kuna Harmonize wa BAJO nimekaje ndio wewe au?
Hapana, mimi natumia Real Konde. Wewe mwenyewe si unajua tena Real Konde inabaki kuwa Real Konde brand yetu.
Sawa, haina noma.
Yeah.
Sasa bwana, tuna tetesi fulani tulizipata kwamba inaonekana kwa wewe na Harmonize kwamba mna ujamaa wa karibu sana. Vipi, ulijaribu kumcheka Harmonize swala la kazi zako?
Kumcheki kwanza kwenye ujamaa wa karibu, hatuna ujamaa wa karibu.
Ila ni tetesi tu.
Ni tetesi tu, labda tu ile kwamba ni kabila moja, watu ambao tunatokea wilaya moja Tandahimba, mkoa mmoja Mtwara.
Tandahimba, Mtwara,
Ya, lakini kwenye ujamaa hakuna.
Ibra,
Ibra pia vile vile, ni watu na Angela pia vile vile, hatuna ujamaa.
Angela, hauna ujamaa.
Yeah.
Sasa vipi, ulifikiria nini swala la Harmonize?
Swala la Harmonize ni mtu tu ambaye kwamba ni time nilimfuata. Kama unavyoelewa, sio wasanii sometimes tunatamani tupate vitu tofauti tofauti kutoka kwa wasanii ambao tayari wametutangulia.
Yes.
Ya, kwa hiyo nilivyomfuata nikaona kama mtu fulani hivi hajasupport kile kitu ambacho mimi nilienda kumuelezea, si unajua?
Sawa.
Yeah.
Na ulinzi namna ulivyomuelezea, ulikuwa umepitia changamoto gani mpaka hivi sasa, kwa sababu tunaona wewe na wewe ni wote mmesema kama hivyo mmetokea wilaya moja, mkoa mmoja, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna changamoto gani kwenye tasnia yako ya muziki namna unavyofanya wewe ni kama Lil Konde?
Changamoto kwenye kazi zangu, changamoto ipo kwa sababu naelewa kabisa sisi tunapofanya kazi lazima tupitie changamoto nyingi nyingi.
Kama
Changamoto ya kwanza kama swala tu la promo, muziki tunapofanya kufika sehemu husika na vitu vingi tu, wewe mwenyewe unaelewa vitu vingi, changamoto za wasanii ambazo tunazipitia. Yeah, kwa hiyo changamoto zipo.
Sawa. Bwana, huyu ni msanii wetu pendwa ambaye kuitwa Lil Konde. Ni msanii fulani wa Bongo Flava, lakini hapo kati ameachia kibao kikali sana wa kuitwa kibao kinaitwa Noma. Noma bwana, naona kibao kimefanya vizuri sana na kimefanya trend sana kwenye jiji la Dar. Bwana, wewe ulifikiria nini mpaka ukafikiria Noma?
Noma. Yeah. Noma kwa sababu jina lenyewe linabeba. Jina lenyewe linabeba Noma. Noma nilifikiria kufanya Noma kwa sababu ni ngoma ambayo inakaa sehemu yoyote.
Sawa.
Mfano kama hivi nilivyokawafuata watu kadhaa kuwafuata kuelezea shida zangu afu ikawa hajanisikiliza, bado inakuwa ni noma pia. Unaona? Umeona kitu kizuri ambacho kitu kizuri ama kimenini kinaweza kikawa noma pia. Kwa hiyo noma ni neno ambalo limekaa katika sehemu zote kwamba bwana, unaona yule jamaa yule ni noma yule. Si unajua? Yule ni
Hata mchumba ukimtongoza akikukataa.
Noma mwana.
Kwa mwanangu mtu akikudhulumu pesa Bwana, ni noma juu ya noma.
Ni noma. Ya noma.
Kuna mwana leo kwamba tunafanya interview lakini vile yani ni noma.
Yeah, ni noma ni. Yeah, man.
Yo man. Hebu kuna verse ile. Ile nimeikubali sana katika verse yako ile ya Noma.
Ya Noma.
Ile sehemu fulani ambayo ukapanda ile afu kuna sauti fulani afu ukashuka nayo. Bwana, ilikuwa ni bonge moja la verse. Hebu tupe kidogo watu waweze kuisikia.
Ananifanya nachanganyikiwa, nachanganyikiwa na hii dunia. Ananifanya nachanganyikiwa, nachanganyikiwa na hisi ibiwa. Huyu mtoto ana noma, noma, noma. Katokea Mtwara, Kigoma, Uganda, Bukoba, Bukoba. Au sio bwana? Noma wanangu noma. Kitu kama yani noma bwana.
Twende.
Ni noma ya hapa.
Ya, hii bwana ni ngoma fulani ya Lil Konde ambayo imezungumziwa jina la Noma.
Yeah.
Ni ngoma fulani ambayo wanaipataje ngoma?
Hii ngoma katika kuipata kwa sababu iko digital platform zote. Kwa hiyo ina maana cha kufanya shabiki ambaye anataka kuisikiza hii ngoma ya Noma anaingia digital platform yote ile, anaandika Real Konde, akiandika Noma mzigo unakuja hapa. Kwa hiyo inamaanisha YouTube, Spotify, Apple Music kote. Yani ni kote yani.
Yeah.
Anasikia, yeah.
Kama ukiingia kwenye account za digital platform YouTube kote jina la Noma unalipata.
Unapata ngoma.
Je, unapitia changamoto gani kwa hasa kwa maproducer namna unavyorekodi?
Changamoto zipo kwa sababu kama nakumbuka siku moja hivi nilienda studio kufanya kazi.
Aisee, nilijikuta kweli kwenye muziki una changamoto kwa sababu nilifika asubuhi. Unajua ile unafika asubuhi kwa producer ufanye kazi.
Sawa.
Afu anakuambia Real Konde, hebu nisubiri mara moja nikanywe chai. Au sio bwana eh? Anaenda kunywa chai, amemaliza chai. Nakuja mara moja Real Konde, kuna jamaa anamcheki tu afu nakuja. Alo enda ameenda yani. Unajua afu pale nilikadi jioni. Unajua ile ufika asubuhi unataka ufanye kazi afu nakadi jioni. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kwenye muziki una changamoto nyingi sana. Na hiyo ilikuwa ni changamoto ile pale.
Sawa.
Yeah.
Je, kuna tofauti gani kuna upande wa muziki wa Bongo Flava?
Ya, utofauti upo.
Kama
Utofauti upo kwa sababu muziki wa Bongo Flava kama tunavyojua kwamba muziki wa Bongo Flava ndio umebeba muziki wa Tanzania.
yes.
Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava huwezi kufananisha tena na muziki mwingine pia. Kwa hiyo utofauti upo, na utofauti tunauleta sisi wasanii kwamba tunaamua kwamba sasa hivi nilete muziki wa aina hii, sasa hivi nilete muziki wa aina hii. Kwa hiyo utofauti tunauleta sisi wenyewe.
Je, ushafikiria swala la kuimba singeli?
Yes, Singeli nimefikiria, Singeli nimeifanya, yani shafanya na nyimbo nyingi yani tofauti.
Umeshafanya? Vipi, shatoka?
Bado tujaachia.
Unaiachia lini?
Bado, kwa sababu hizo ni project ambazo zipo tu. Unajua si wasanii tunakuwa na project nyingi, kwa hiyo tunakuwa tunaamua sasa hivi naachia ngoma gani, sasa hivi iende ngoma gani, vitu kama hivyo. Ila ngoma zipo
Sawa, huyu ni msanii wako pendwa kuitwa Lil Konde, na kama unavyomsikia ni kama unavyomuona, na tukiwa sambamba naye leo kupata mastori zaidi na kujua tasnia yake, changamoto yake na vingine kadhalika. Sasa tunahitaji kufahamu kitu kimoja, sawa? Je, kifupi una hoja gani haswa kwa mashabiki zako, namna kuambia ili wakasema leo Lil Konde ametuambia kitu hiki hapa ambacho ni surprise au ni nini, au wategemee nini mashabiki zako katika kazi zako?
katika kazi zangu. Ya, okay, asante sana. Kitu cha kuambia mashabiki wabaki na hiki hapa kitu cha kuonyesha kwamba hakuna msanii kuwa mkubwa asipokuwa shabiki kwanza. Ila inabidi walitambue kwamba shabiki ndo balozi wa msanii. Umeelewa? Mfano mimi mabalozi wangu mimi ni mashabiki. Mashabiki ndo watafanya mimi niwe mkubwa, mashabiki ndo watafanya mimi niwe mdogo zaidi, yani hata hapa nilipofikia.
Ni sawa?
Yes. Kwa hiyo kikubwa cha kuwaambia mashabiki wazidi kunisapoti, wazidi kunisapoti, na pia tupeane zile challenge za kuonyesha kwamba Real Konde tunatamani nifanye kitu fulani, Real Konde hebu fanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi muziki wangu nimewachia mashabiki, mashabiki ndo wataufikisha muziki wangu sehemu husika ya kunifanya.
Sehemu husika.
Yeah man. Kwa hiyo mashabiki ndo kila kitu kwangu.
Sawa. Sasa ni kama mnavyomsikia Lil Konde, na vipi jambo la mwisho unaweza kumalizia kitu gani zaidi kwa mashabiki?
Jambo la mwisho, kwa sababu tushafanya ngoma ya Noma, jambo la mwisho na waahidi tu kwamba wakae tayari kuipokea video yake ya Noma, kwa sababu ndo tunaelekea kuifanya video sasa hivi. Tunataka tuifanyie video na kila kitu kishakaa sawa, ni swala tu la kufanya video na kuiachia video. Kwa hiyo waisubiri video ya Noma, video ya Noma soon inakuja hivyo yani.
Sawa. Ni kama mnavyomsikia Lil Konde, na ni msanii fulani ambaye wa Bongo Flava anafanya mziki ambao ulikuwa poa zaidi. Ana vanilla fulani ambayo ya sauti yenye ladha yenye key ambayo iliweza kuachiwa katika ngoma ya Noma. Na hakikisha kwamba ngoma ya Noma ni ngoma fulani ambayo imekuwa ni noma, ni noma, ni noma kama jina la wimbo inavyosema. Na unafanyaje au unaipataje? Ni kama anavyozungumza, ingia kwenye digital platform zake zote uweze kuipata ngoma ya Noma. Lakini hakikisha kwamba unafuatilia kwenye page zetu za Muukatoto TV na vile vile ndio ushirikiana vyema na Amsha Media TV online kwamba kuweza kupata kitu ambacho kilichokuwa poa zaidi. Tuna kitu gani au kuna msemo gani? Basi kaa karibu nasi ili uweze kuenjoy, kupata burudani na kupata full style za kila aina kutoka kwa wakali wa hivi sasa. Inakuwaje mzee? Basi nashukuru sana Lil Konde kwa siku ya leo, na tuweze kupata kuenjoy na kwa katika hali ambayo ulikuwa poa zaidi. Asante.